Alitaka kuwa karibu na wajukuu zake, akaamua kuhamia kwenye nyumba mpya ambayo ipo karibu na Colton. Yeye bwana alikuta dola za Kimarekani kama 36,000 kwenye makochi ambayo aliuziwa mapya kwenye website moja ambayo huwa na vitu vya bure vya kulipia baada ya kuyachukua. Akakuta dola hizo ambazo nimekuambia, dola za Kimarekani 36,000 ambazo ni milioni 83 za Kitanzania. Wiki moja baada ya kupata hizo makochi. Alichokifanya, alipiga simu kwa mtu ambaye alimpa makochi hayo na kumwambia kuhusu pesa alizokuta. Na kilichofuata, yule bwana akaja akazichukua. Na pamoja na kumshukuru akampa dola 200, 2200 ambayo ni sawa na shilingi milioni 5.1 na kwenda naye dukani. Na imeelezwa kwamba mwenye makochi hayo alifariki, ina maana alikuwa anazificha hizo pesa. Hivyo mpo wake akaamua kuyagawa makochi hayo, ambapo alipofika kwenye nyumba hiyo aliamua kuzunguka na kuitazama na kisha kumwambia Viki na watoto wake, nimegundua nyumba yenu haina friji. Kisha kuongozana naye hadi dukani na kuwanunulia friji ya dola 2200. Wema.
Mungu nifundishe kunyamaza.
Imagine friji ya milioni 5.1, sawa? Alafu akaondoka zake, na kati ilikuwa na shilingi ngapi? Milioni 83, which haikuwa ya kwake, kumbuka.
Dada muongo nyie.
Kweli hiyo hela haikuwa ya kwake. Alafu akampa aliyemokotea, akampa milioni 5. Tena akamnunulia friji si akampatia. Of course hiyo ni thank you. Lakini kibongo bongo najua kuna mtu amesema sasa angempa zaidi ya hiyo. Friji ina maana gani? Sio, unanielewa? Lakini huo ndo moyo.